Mambo vipi? It's your boy favorite young Sammy Brown by the name ananitaga hivyo, na siku ya leo tupo kichuo chuo maeneo ya ofisi za Damu Salama. Tumekuja kama wanafunzi kuchangia wenzetu wote wenye uhitaji wa damu. E bana, hatuna kiwanda, hatuna madini, hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kusaidia damu kwa ajili ya wenzetu wanaohitaji damu. Hivyo basi mwili pekee wa binadamu unaweza kusaidia mtu kupata damu. Hivyo basi kama wewe mdau, rafiki na mtu ambaye anatamani maisha mengine endelee, basi njoo tuchangie damu. Hivyo basi Excellent College, wanafunzi wa PST, CMT na kozi nyingine wamekuja kutolea damu leo. Hivyo basi na wewe usisite kuja kutoa damu. Shout out. Hello, mambo vipi? Ewe rafiki, mtazamaji na msikilizaji, familia ya Excellent. Hivyo basi siku ya leo tumekuja katika Damu Salama na tumekutana na mama wa rafiki yetu Steven Mabamba, naye ana mawili matatu anaweza kuongea nasi na pia kutoa neno la shukrani kwa wanafunzi wote wa Excellent pamoja na management yote ya Excellent College. Shout out kwa kuendelea kuangalia, twenzetu tukaongea naye na mama. Twende.
Salama tu, habari ya kwako kijana wangu?
Salama kabisa. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Ndio. Rafiki yetu anaendeleaje Steve kwa wakati huu?
Steve wakati huu anaendelea vizuri. Nimemwacha ameenda Mloganzila kwa ajili ya kufanya ECG na echo.
Sawa. Kwanza ili swala tumelipokea kwa uchungu kama wanafunzi pamoja na management kwa mmoja, na pia tukasema kwamba ni swala la busara. Uongozi wetu wa chuo ukiongozwa na mkuu wa chuo Johannes alituagiza kwamba tuje wanafunzi tumsaidie mwenzetu kuchangia damu, hivyo na sisi tukaitikia wito na sisi tumekuja kuchangia. Je, neno moja kwa ajili ya management au unaweza kusema chochote kitu?
Yaani kweli kama mzazi wa Steven Mabamba, ninaushukuru sana uongozi wa shule ya Excellent pamoja na wanachuo wote kwa kuonyesha umoja na upendo kwa ajili ya mwanangu. Kweli nimefarijika sana na nimebarikiwa sana. Nina mengi ya kuongea. Kwanza mwanangu ni mgonjwa wa muda mrefu, huwa anaugua na kulazwa mara kwa mara, lakini kweli huwa sijui huduma anaipata vipi, isipokuwa tu anasema mara amelazwa, sijui amekula nini, sijui amelala vipi, lakini anakuwa na wahudumu wote. Kweli nashukuru sana na muendelee na moyo huo, na nashukuru walezi wenu wa chuo pia kwa kuwajengea ushirikiano. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa kujitoa, kwa sababu mtu akiamua kutoa damu yake amekugawia sehemu ya uhai wake. Kwa hiyo ni mtu amekuthamini sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana mama.
Naomba tu mnifikishie salamu zangu kwa mkuu wenu wa chuo, management kwa ujumla. Mwambie familia ya Mabamba inashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Basi mama, mimi nikuahidi kuwa salamu zimefika na pia tutawafikishia popote na kuhakikisha kwamba Excellent tunawaletea damu. Asante sana mama, na tukutakia kazi njema pamoja na asante sana. Asante sana. Hello mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwa tulikuwepo na mama yake Steven Mabamba, pia ameweza kuelezea kwa hisia kali sana kwa anashukuru uongozi wa Excellent College kwa juhudi hizi. Hivyo basi kama mpenzi, rafiki na kila mmoja ambaye anajua na kujali maisha mwingine, basi tuendelee kuwa na umoja huu. Hivyo basi Excellent tunasema kwamba sisi ni familia. Shout out sana. Naam, mpenzi mtazamaji, hivyo basi hatukuishia pale nje tu, basi tukaenda kuonana na Madam HOD, Head of Department ya Damu Salama. Hivyo basi naye na mawili matatu aliweza kuongea nasi kama wanafunzi wa chuo cha Excellent pamoja na management kwa ujumla. Kwa
Salama kabisa.
pole na majukumu ya kazi.
Nashukuru sana.
Naam, leo umepata ujio wa wanafunzi kutoka chuo cha Excellent. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, unaweza kujitambulisha pia kwa jina nani?
Mimi naitwa Rosemary Mremo, ndio mkuu wa idara ya ukusanyaji damu wa kanda ya Mashariki ambayo inajumuisha mkoa wa Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Ndio, asante sana madam. Na siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kuchangia damu. Hivyo basi ujio huu kwa wanafunzi hapa ni inaongeza chachu gani haswa katika swala zima la damu?
Asante sana. Ujio huu wa chuo wanafunzi kutoka chuo cha Excellent College sisi tumeuchukulia very positive na ni jambo ambalo zuri. Kitendo cha uchangiaji wa damu kwanza ni unatoa baraka. Yupo mgonjwa ambaye amelala kitandani kwa ukosefu wa damu. Kwa hiyo ujio wenu kwetu umekuwa ni faraja kubwa kwetu sisi, lakini pia kwa wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu. Kwa hiyo tutoe shukrani kwa uongozi mzima wa chuo kuweza kuwaruhusu, lakini pia viongozi wale wote ambao wameorganize nyinyi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo mmekuwa ni mkafanyike kuwa chachu kwa wengine pia waone jambo mlilolifanya basi wakaweze kufika. Na wapo watu ambao ni wahitaji wa damu, wako magrupu matano. Grupu la kwanza ni watoto chini ya miaka 5. Grupu la pili ni wamama wanapokuwa wanajifungua ama wajawazito wakawa ni wahitaji wa damu. Lakini grupu lingine ni wahanga wa ajali mbalimbali, akiwepo wahanga wa ajali za moto, lakini pia wahanga ukipata maji pia wanakuwa ni wahitaji wa damu, lakini wapo wahanga wa magonjwa kama vile sickle cell wanakuwa ni wahitaji wa damu. Lakini pia wagonjwa wa saratani ambao tiba yao kubwa ni damu. Pia wagonjwa ambao wanafanyiwa operation mbalimbali, zote hizo zinahitaji damu, ikiwepo ugonjwa wa moyo ambao kwa kiasi kikubwa sana wanatumia damu nyingi, inaweza ikaenda takriban chupa 8 mpaka 10 kwa mtu mmoja kwa kutegemea na operation inayofanyika. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kwetu sisi kama mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kufika kwetu hapa kituoni. Tunaomba nyinyi basi mkaendelee kuwa chachu kwa wengine, na wakati mwingine pia msisite kufanya hili jambo, ni jambo la baraka.
Naam, asante sana madam. Madam, nina swali kidogo hapa la uchokozi. Wanasema kwamba damu hatuna shamba ya kulima damu, na pia binadamu sisi ndio tunatoana damu kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Wale watu, kuna watu wengine wanadhani kwamba oh, damu inauzwa. Hili unalisemeaje? Watu wanafikiri kwamba damu inauzwa au kwenye damu nini, unaweza kulisemeaje hili madam?
Asante sana, swali zuri. Ni kwamba hakuna mbadala wa damu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anahitaji damu ni lazima mwanadamu mwenzake ajitolee damu ili mgonjwa aweze kupata tiba. Lakini pia kwa sera yetu ya nchi, damu haiuzwi, damu ni bure. Na hata pia mfuko wa damu umeandikwa damu haiuzwi.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna popote damu inapopaswa kuuzwa. Damu ni bure, mtu anapokuwa ni mhitaji basi mwenzake atajitolea ili mgonjwa aweze kupata huduma ya damu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Asante sana madam. Naam, asante sana madam. Na swali la mwisho la kumalizia, je, mtu anapata faida gani pale anapoenda kumchangia mwingine damu? Yaani kwa mfano leo amekuja kutoa damu, yeye anapata faida gani au kitu gani anaweza kukipata baada ya kutoa damu?
Okay, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza kabisa kama nilivyosema, uchangiaji wa damu ni swala la ibada kama ambavyo tunaweza kufanya makanisani.
Ndio.
Unaenda kumrudishia mtu tabasamu ambaye alikuwa amelala. Kwa hiyo faida ya kwanza unaokoa maisha, lakini pia faida ya pili, wewe tayari unakuwa ni mwanachama wa mpango wa Taifa wa Damu Salama, utapatiwa kadi ya wanachama ambayo itakusaidia wewe utakapokuwa mhitaji ama ndugu yako. Lakini faida nyingine unayoipata kupitia kuchangia damu, unapata kujua afya yako. Ukichangia damu inaenda kupimwa magonjwa manne, inapimwa virusi vya ukimwi, homa za maini ziko za aina mbili, kuna B na C, inapimwa kaswende, lakini pia unapimwa grupu lako la damu. Kwa hiyo utaona kwamba kupitia kuchangia damu unapata faida ya kujua afya yako. Lakini pia faida nyingine iliyopo kutokana na kuchangia damu, unapunguza athari ya kupata viashiria vya magonjwa ya moyo, lakini pia kupata viashiria ya magonjwa ya kansa.
Ndio.
Hizo ndo faida ambazo tunazipata.
Ndio. Asante sana madam. Basi mimi nikushukuru, uwe na wakati mwema na pia majukumu mema.
Asante sana, nawatakia pia siku njema. Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.